Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Unastahili Yesu kuabudiwa, oh, unastahili Yesu kuinuliwa, oh, unastahili Yesu kusujudiwa. Ah, ah, unastahili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Pendwa mtazamaji, popote ulipo, napenda nikukaribishe katika kipindi kizuri, kipindi ambacho kinakujia kila siku kuanzia Jumapili mpaka Ijumaa. Kinaitwa Command Your Day It Is Well, hapa hapa Chomozani. Karibu sana, ungane pamoja nami siku ya leo. Nabii wa Bwana, mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amenipaka mafuta kwa ajili ya kizazi hiki kufikisha habari njema, nami nitakuletea neno la uzima siku ya leo, na nataka tu nikuahidi kuwa hautabaki kama jinsi ulivyo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Basi tuombe wakati tunaenda kusikia neno la Mungu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi hii. Leo ndio ile siku ambayo Bwana umeikusudia ya kwamba tuwe na nguvu tena na tuwe na uwezo wa ajabu katika hii siku ambayo umetupa, ili tumiliki malango ya adui na ili tuweze kutawala na kuongezeka na kuzidishwa katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Yesu kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameungana nasi asubuhi ya leo kutazama na kusikia neno hili la uzima, likafanyike baraka kwenye maisha yake katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kupoteza muda, tutakwenda kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 6, tutaanza mstari wa 4 hadi wa 7. Haleluya. Biblia inasema, sikiza e Israel, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Oh, haleluya. Anasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na kutembea na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu likawaijia wana wa Israeli, likawa linazungumza na wana wa Israeli, anambia sikieni Bwana Mungu wetu. Haleluya. Anaanza kwa kusema Bwana Mungu wetu, yani Bwana Mungu wako. Haleluya. Ndiye Mungu mmoja.
Hakuna Mungu mwingine, ndiye Mungu mmoja, naye huyu ni Yesu Kristo ambaye alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe sana, na kwa roho yako yote. Haleluya. Anazungumza kuhusiana na kumpenda Mungu kwa moyo. Kumbe upendo unahusisha moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia upendo unahusisha roho ya mtu. Oh, haleluya. Upendo unahusisha nguvu za mtu. Bwana asifiwe sana. Unaposema ninampenda Mungu, Mungu anayeweza kuokoa, Mungu anayeweza kubadilisha maisha yangu, Mungu anayeweza kufundisha. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba moyo wako uko kwa Mungu, roho yako umempa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na nguvu zako ziko katika Mungu. Haleluya. Ndiyo maana ya kumpenda Mungu. Lakini anazungumza kitu mbele, anasema ya kwamba na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Kuna neno ambalo amelizungumza, amesema mpende Bwana Mungu wako. Haleluya. Likae katika moyo wako. Hili neno la kumpenda Mungu liishi ndani ya moyo wako. Kwa nini liishi ndani ya moyo wako? Kwa nini likae ndani ya moyo wako? Anasema ili sasa linapokuwa ndani yako uweze kuwafundisha watoto wako kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Uweze kuwafundisha watoto wako kwa bidii kumpenda Bwana kwa moyo wao wote, kwa nguvu zao zote na kwa roho zao zote. Kumpenda Mungu kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Anazungumza hapa, anasema uwafundishe. Sasa nataka nizungumze kitu asubuhi ya leo. Mungu anapoachilia neno kwenye maisha yako, katika kila eneo la maisha yako linatakiwa lisikie lile neno ambalo Mungu anaachilia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akisema katika maisha yako ya kuwa wewe ni mbarikiwa, wewe ni mshindi, wewe ni wa kuinuliwa, wewe ni mtu ambaye utastawi, maana yake Mungu anataka hili neno likae ndani ya moyo wako. Neno hili liishi katika roho yako. Neno hili liingie katika utendaji kazi wa maisha yako. Ndio maana anasema uwafundishe watoto wako kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Uifundishe kazi yako kwa bidii. Uifundishe familia yako kwa bidii, ya kwamba Mungu amenipa neno ya kuwa mimi ni mshindi. Hivyo lazima familia ijue ya kuwa sisi ni washindi. Glory to God. Mungu amenipa neno ya kuwa mimi ni mbarikiwa. Maana yake chochote kinachozunguka maisha yako lazima ukifundishe kiweze kujua ya kuwa wewe ni mbarikiwa. Maisha yako lazima yajue wewe ni mbarikiwa. Kazi yako lazima ijue wewe ni mbarikiwa. Unapotembea lazima ijulikane wewe ni mbarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amesema neno kwenye maisha yako. Haleluya. Ni neno gani Mungu amesema kwenye maisha yako ambalo hilo neno unatakiwa kufundisha kila kitu unachokifanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Una neno gani ambalo Mungu amezungumza na wewe katika maisha yako? Biblia inasema Mungu akazungumza na wana wa Israeli. Wana wa Israeli wako na kiongozi wao, anawaambia sikieni neno la Bwana, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Alafu anasema ya kwamba neno hili ninalokuamuru uwafundishe watoto wako. Bwana asifiwe sana. Uifundishe nyumba yako. Unapotembea usisahau, unapoondoka usisahau. Maana yake ni neno ambalo linatakiwa liishi kwenye maisha yako. Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo, wewe unayenitazama sasa hivi, popote ulipo, ninakutabiria kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo, wewe hutajua mateso katika jina la Yesu. Kila aina ya magonjwa ambayo shetani ameandaa ya kupate, ninatabiri kwa jina la Yesu, hayatakupata katika jina la Yesu Kristo. Mitego ya mwindaji na iharibu, haina nafasi kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Ninakutabiria wewe ni mshindi katika jina la Yesu. Ninakutabiria wewe utaona faida kwenye biashara yako katika jina la Yesu.
Masomo yako utafaulu katika jina la Yesu Kristo. Kazi za mikono yako zitakuletea faida katika jina la Yesu Kristo. Neno hili naliachilia kwenye maisha yako. Ung'ae katika jina la Yesu Kristo. Utembee katika nguvu na uweza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu akubariki sana. Haleluya. Neno hili ni neno ambalo haitakiwi kusahaulika kwenye maisha yako. Mungu anapoachilia neno katika moyo wako, anataka lile neno liendelee kutawala na sehemu zingine za maisha yako. Ndiyo maana liko katika moyo. Unapoenda kwenye biashara, unaenda nalo kwenye biashara yako. Unapoenda ofisini, unaenda nalo ofisini kwako. Unapoenda katika mambo yoyote ambayo unatakiwa kuyafanya katika siku ya leo, neno hili litembee na wewe, ya kuwa wewe ni mbarikiwa, ya kuwa wewe ni wa kuinuliwa, ya kuwa wewe ni faida, ya kuwa wewe sio hasara, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Nami nakubariki, ninakutabiria Mungu atembee na wewe, Mungu akuongoze, Mungu akufungue macho yako yapate kuona mahali ambapo unastahili kuona. Bwana Yesu aongoze ufahamu wako, ufikiri sawasawa na mapenzi yake, ili uweze kuyaona matokeo mazuri katika jina la Yesu Kristo, amen. Ulikuwa nami siku ya leo, mtumishi wa Mungu, nabii wa Mungu Joshua BM, katika kipindi hiki cha Command Your Day It Is Well, hapa hapa Chomozani. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya simu ifuatayo: 0678 422 984. Nitarudia tena 0678 422 984. Na kwa mitandao ya kijamii unaweza ukawasiliana nami kwa jina linaloitwa Joshua BM. Instagram, Facebook, YouTube natumia jina la Joshua BM. Karibu sana na Mungu akubariki sana. Nenda na siku yako ni salama katika jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe sana. Shalom, shalom.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.